Crazy Rocket now available on PMBet.
Alikuja na shehe wake na kidude chake cha ubani, ndoa ikapita pale. Naumia kwa sababu waandishi wengi hilo tukio hamjalipata la ndoa, hamjaliona, yani roho inaniuma, lakini ondoeni mashaka, ndoa imepita na kuanzia sasa ni mke wa mtu, japokuwa huyo jamaa hata simjui jina ni nani,
Hajaliona hiyo ndoa. Mrs nani?
Wewe huyo.
sijui.
Tujue hatujui.
Haki ya Mungu pia jina simjui.
Si kama Simba tujue.
Umjui? Simba Sport Club nusu finali.
Yes, tunashukuru Mwenyezi Mungu, ndio kitu ambacho tulikuwa tunapambana muda wote. Kiukweli tuko extremely happy.
Eh?
Yes, extremely happy.
Kitu gani iko K?
Extremely ni
Kuwezesha Kamala.
Hatutaki.
ile kupita, yani kiwango cha furaha kimepita.
Subiri kwanza.
Kimepitiliza.
Ndio extremely, sijui niwekaje, lakini niko tu extremely happy. Niko hapo, yani elewa tu hapo, niko hapo. Yes, tuna furaha sana sana, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumemwambia mwenyekiti wetu Mangungu, leta hiyo hela kaka,
Hii hapa mali mimi nitakalete. Mali yako shilingi ngapi?
itoe kwenye kamera hapa niione.
Ah, hii hapa.
Mahali.
Ilete tu, anapokea yoyote.
Alete hapa. Kwenye sio fichoni.
Anapokea.
Yoyote anapokea.
Beki Faneli anaolewa. Mali ndio nimekuja.
Aya, njoo.
Njoo njoo njoo.
Njoo bwana, usiogope.
Njoo bali nusra hiyo.
Leta 30,000.
Salumu njoo ndugu yangu.
Nusra hiyo.
Sogea, njoo.
Sasa ngoja.
Lete hiyo hiyo, anapokea. Ana baya.
Sasa
Toa hela,
Tuione mbele ya kamera.
Mashahidi hao hapa, mashahidi. Mashahidi wapo.
wewe unanioa.
Tuione.
Wewe unanioa.
Tunamuona.
Leo yuko tayari.
Tuione.
Mshenga nimekuja
Ushakubali nikuoe?
Nimekubali kaka.
Yuko tayari.
K Mshenga nimemleta.
Basi.
Toa tu mahari hiyo.
Toa mahali.
Kabisa.
Atoa
Mbona unaiminya?
Tuione, mbele ya kamera tuione.
10,000. Toa 10,000.
Mbona unaificha ficha?
Toa 10,000.
Hata 10,000.
Mtu.
Toa 10,000 kaka.
K nikuoe.
Tunachukua jiko
Nioe kaka.
Bana, hii nimetoa mali kwa ajili ya kumuoa K.
Now.
Mke na mume. Mimi na K ni mke na mume.
Kweli kabisa.
Ahmed Ally sitaki tena imani aichukue.
Ni kweli kabisa.
Leo nimechukua mwenyewe mali yangu.
Amechelewa kwanza yeye.
Ameshachelewa. Hii mali ya kwangu mimi.
Kwa hiyo Mrs. Nani hapa naenda kama Mrs. Nani?
Mimi hapa Mrs.
Tutajuana wenyewe.
Ubangao. Kwanza sasa utaitwa Mrs. Ubangao.
Una jina gumu mume wangu.
Ndio utabiuze Mrs. Ubangao.
Au sio? Limeisha hilo kaka.
Sawa.
Au tupande dili.
Mume wangu.
Tupandie mahali. Watakupanda tena?
Pandia bwana. Pandia.
Hiyo
Wewe mwache bwana, pandie, pandia.
tamaa sasa.
Mashahidi, mashahidi tu.
Usione hivi. Usione hivi. Wana Simba.
Tumekataa, tumeshapitisha.
Wana bwana, hongera sana pia ndugu yangu.
Sawa.
Bwana,
Tuendelee.
Sawa baby.
haina shida baby.
Sawa baby.
Tukutane nyumbani baby. Nyumbani ni wapi sasa?
Mimi nakusubiri hapa maliza na
Haya.
Mbona hujampa?
We?
Namba mbona hujampa?
Nani?
Namba hujampa?
Sasa ungempeje namba wakati ni baby wangu tayari?
Watamalizana.
Tutamalizana eh.
Tuendelee K.
Usione hali ambavyo ipo. Wana Simba wana furaha sana. Kitu ambacho wamekisubiri kwa muda mrefu. Nafikiri kila wewe utakuwa na historia ya kuhadithia watoto wako, si ndio?
Sahihi kabisa baba.
Atawaambia nilikuwepo wakati mnyama anatinga tu nusu finali. Tuwape tu pole wale ambao walijua tutavuka, tutavuka. Tumevuka. Imagine tuna Mwamposa ndani, tuna Sheikh Walid ndani, tuna waganga wa bara na visiwani,
Naam.
Mbuzi wote ndani.
alafu tuna Musa Kamara Pimpin, tunaachaje kuvuka?
Sema Spider-Man.
Bwana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuna furaha.
Sema na volcano.
Ungekaa kidogo, ungekaa pembeni kidogo. Au unataka kuniona wewe?
Au ushaolewa.
Haya.
Uwezo ambao wameonyesha leo Simba ni tofauti gani na ule ambao wameonyesha kule Misri?
Nafikiri tofauti wake ni mdogo sana. Lakini wale ni wale tunasema leo Musa Kamara asipigiwe kelele na mtu yeyote. Aamke asubuhi, aandaliwe maji ya kuoga ya moto moto, ya vuguvugu kidogo, apewe chai ya maana, lakini pia asibugudhiwe na mtu yeyote. Musa Kamara Pimpin ametubeba katika mabega yake leo. Tuna haki na tuna kila jambo la kumshukuru na kuwashukuru wachezaji wetu. Bila wao leo tusingekuwa tunajimwamba fai. Na swali kwenu waandishi wa habari, sasa hivi kawaulizeni jina letu ni lipi baada ya mwaka robo?
Mwaka nusu sasa. Limepanda.
Watabadilisha tu mpaka tutafikia mwaka nusu, mwaka finali, mwaka kombe. Tutafika huko.
Baada ya huu ushindi watu wanasema kwamba mnakwenda kukutana na Zamalek ambaye mlimtoa 2003.
Ndio na hao ndio tulikuwa tunawatamani Zamalek. Na niwape tu exclusive interview ni kwamba wakati tunakwenda kumtoa Zamalek kwao, nitakuwepo pale Misri, Egypt, na kwea pipa.
Utakuwepo, mnamtoa. Mbona umeanza kujihakikishia mapema K?
Yaani zingatia tu kwamba nitapanda ndege.
Hilo ndio la muhimu.
Mnarudi Misri tena.
Yes.
Pressure ilikuwaje wakati
Kubwa mno kwangu, ni kubwa vibaya mno, nisiwe muongo. Mnaweza mkakutana na video huko na tapatapa kwa uwanjani, msishangae. Nilikuwa na hali mbaya, uongo ni dhambi. Nilikuwa na hali mbaya sana sana sana. Nimelia sana uwanjani leo. Sana sana sana. Yaani nimelia kiasi cha kwamba sijawahi kulia kama hivi. Lakini pia yes, ni maisha. Yaani labda tu niwaambie kitu ambacho hamkifahamu. Mimi Simba kwangu sio starehe tu. Simba kwangu ni maisha. Robo tatu ya maisha yangu ipo Simba. Nafikiri leo tusingekuwa tunaongea kwenye hizi kamera pasipo Simba. Kwa sababu ukiongea K Mziwanda lazima mbele utaweka K Mziwanda wa Simba. Nimebahatika ama naendelea kufanya kazi na makampuni tofauti tofauti ni kwa sababu tu ni K Mziwanda wa Simba Sports. Kwa hiyo Simba kwangu ni maisha. Na usije ukashangaa siku nikawaita wakati nazindua nyumba yangu ni kwa sababu ya Simba Sports. Na nyumba yangu ambayo nimetoa exclusive tena. Naweza nikalogwa nyumba isiishe. Lakini yes, lakini yote yote kwa yote Simba inatuheshimisha mjini. Tunaaminiwa kupitia Simba. Nafikiri taifa limefurahi, taifa limebebwa katika mabega yake, taifa limeinuliwa kupitia Simba Sports. Kwa hiyo mkituona tunahangaika na hii Simba, msituone ni majobless. Sisi wengine likija swala la Simba tuko tayari kuacha kila kitu kwa sababu ya Simba Sports. Tuko tayari kuacha shughuli zetu zote kwa sababu ya Simba Sports. Kwa hiyo mkituona tunahangaika nayo, mkituona tunazurura nayo, haina shida kaka. Umenitaje?
Wifi? K Mziwanda, pengine nyinyi sasa hivi ndio mnawakilisha kwa taifa la Tanzania kwa maana ya kimataifa. Yes. Pengine huko mbele Simba unaiona wapi? Kama imeanza hivi.
Tu anasubiri mke wake kijana. Ila bahati mbaya nimeolewa na mzee. Hii ndoa ya pili.
Ndio ya pili.
Vijana walikuwa wamenipania. Na nimegundua kwamba mimi kizuri kinajiuza, kibaya kinajitangaza.
Soko. Sasa hivi market lakini.
Niko very market. Nilikuwa napima upepo lakini nimegundua vijana wananipenda sana. Yes, sana sana sana. Yaani kiukweli nawashukuru sana vijana wamenitia moyo.
Tuendelee hapo kwenye kuwakilisha taifa la Tanzania.
Nafikiri tumebaki wenyewe. Tumebaki wenyewe na tumwahidi tu rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania asiwe na mashaka. Nani ananipigia simu wakati tunaongea na waandishi? Na sipokei hii simu. Umeelewa vizuri? Ukute ni simu ya madeni.
Au bodi Yanga huyo.
Ataongea nini? Ila Mungu huyu amejua kutufurahisha sana. Mungu amekuwa upande wetu leo.
Kwa mnasubiriwa mteleze tu.
Na watu yani vile vibonzo vyao sijui waviposti tu. Maana najua walikuwa wameandaa makapsheni, wameandaa kutucheka, waposti tu wasione aibu. Wasione aibu, sio mbaya. Lakini wakumbusheni tupo wenyewe na kazi yetu na ile Terminal 3 sisi ndio ambao tunaitendea haki. Wengine watasafiri kwenda Bonyokwa, kwenda Nanguntumbo huko, sisi tunasafiri kwenda Egypt, tutasafiri tena kwenda kwenye finali ambayo tutacheza naye finali Algeria. Nitaenda na mume wangu.
Ni kweli safari tuondoe.
Sawa sawa. Tuma salamu basi K.
Mimi mwenyewe nina hela.
Sasa nina salamu gani zaidi?
Tuma tu salamu.
Nina raha.
Wanakuangalia.
Uza nini?
Wanasema nusu finali sio kila mtu. Mmefuzu.
Waambie kawaambie mlingoti chuma bendera chuma, watafute upepo kubeberusha hii bendera. Hii ndio Simba Sports.
Tayari.
Sisi tumealika kila aina ya kiumbe. Wamekuja wazee warefu na wafupi.
Mpaka na mbuzi walikuwepo.
Na mbuzi walikuwepo. BM umeiona?
Nimeiona.
Ilikuwa ina.